Kuna uwezekano klabu ya Yanga Sports Africa ikawa ndo klabu ambayo ipo serious sana kwenye hili swala la usajili kuliko klabu nyingine yoyote itakayoshiriki ligi kuu awamu hii au NBC. Kuna taarifa ambayo inavuma chini chini juu ya usajili wa Yanga kwa mshambuliaji wa Simba Sports Club ambaye anaitwa Elie Mpanzu. Ndo swala ambalo kwa sasa limeshika sana vichwa vya watu baada ya kukamilisha usajili wa aliyekuwa beki wa kushoto Mohamed Hussein. Sasa kwa sasa hivi Yanga wanaangalia uwezekano wa kumsajili winga wa Simba ambaye ni Elie Mpanzu. Na ikumbuke kwamba Elie Mpanzu ni mmoja kati ya washambuliaji muhimu na ambaye alikuwa anatakiwa na anahitajiwa na Simba timu nzima pamoja na mashabiki. Basi Yanga wapo mbioni kumsajili. Na kwa nini tunasema hilo linawezekana wao kumsajili Elie Mpanzu? Ni kwa sababu zifuatazo. Mchezaji kama yule ambao ni wachezaji wengi sana wa Kongo kule huwa wanakuwa chini ya yule agenti wao, na makubaliano yoyote na agent basi yanaweza kasababisha yule mchezaji akauzwa. Kwa mfano, Simba Sports Club walimchukua Elie Mpanzu kwa mkopo, lakini kwa mkopo ambao uko chini ya agent, yani agent ndiyo anaumiliki ule mkataba wa Simba, kwamba na walikubaliana kwamba ikitokea Simba akawa ameshindwa kutoa ofa nzuri kwa yule mchezaji na wakati huo kuna ofa nyingine nzuri kutoka timu nyingine yoyote, basi ana uwezo wa kuweza kumuuza yule mchezaji kuelekea kule. Kwa mujibu wa watu wa karibu na viongozi wa Yanga, wamethibitisha kwamba kuna ofa kubwa sana ambayo imetengwa kwa ajili ya kumchukua mshambuliaji huyo Elie Mpanzu. Na swala hilo linawezekana, lakini watu wengi hawajui kama linawezekana. Lakini mfumo wa usajili wa wachezaji wa kigeni hasa wale wanaotoka Kongo, wengi wao wanamilikiwa na wale maajenti wao binafsi, na klabu kama Simba au Yanga huwa wanacheza kwa mikataba ya mkopo kupitia kwa mawakala wao. Ajenti wa Elie Mpanzu aliingia mkataba na Simba kwamba mchezaji huyo atacheza kwa mkopo, huku kukiwa na kipengele kinachoruhusu kuondoka endapo itatokea ofa kubwa zaidi bila pingamizi lolote. Hii ina maana kwamba Simba haina mamlaka ya mwisho juu ya uamuzi wa Elie Mpanzu kucheza pale Simba au kuondoka. Na ikumbuke wanaomtaka ni wana wa Jangwani, jambo linalompa uhuru wa kufanya uamuzi mwenyewe Elie Mpanzu akitaka aende au abaki. Kwa hali ya sasa, Yanga wameshatuma ofa nzuri zaidi, na kama mwekezaji wa Simba Mo au Mohamed Dewji hata kuwa tayari kuweka ofa nzuri zaidi ya kumshawishi Elie Mpanzu, basi naye pia haitawezekana kumbakisha pale Simba kama ilivyoshindikana wachezaji kama Mohamed Hussein na wengine waliokwisha ondoka tayari mpaka sasa hivi. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako juu ya swala hili la kuondoka kwa Elie Mpanzu, kama itawezekana au tufanyaje? Basi nakuomba uweze kuniachia hapo kwenye comment section.